Ninapokulilia, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya pili ya Kwaresma. Somo la kwanza ni la kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya pili, ya 9a, 10 hadi 13, 15 hadi 18. Somo la pili ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 31b hadi 34. Injili takatifu ni ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 2 hadi ya 9. Tusikilize Injili takatifu. Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakametameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa aliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Twende juu mlimani kwa Bwana ni kichwa cha tafakari yetu ya leo. Yesu aliwachukua Petro, Yakobo na Yohana kwa matukio manne kadiri ya mwinjili Marko, ambapo hakuwachukua mitume wengine. Tukio la kwanza alipokwenda nyumbani kwa Petro na kumponya mama mkwe wa Petro, Injili ya Marko sura ya kwanza aya 29. Tukio la pili alipoenda kumponya binti ya kiongozi wa sinagogi Jairus, Marko sura ya 5 aya 37. Na tukio la tatu ni la leo la kung'ara Bwana uso mlimani, Marko sura ya 9 aya ya 2. Na tukio la nne ni bustanini Getsemani, Bwana alipoenda kusali na akasali hivyo bila kupumzika na kutoka jasho la damu. Injili ya Marko sura ya 14 aya 33. Kwa nini aliwachukua hao? Bila shaka alitaka kuwaimarisha hao zaidi kwa sababu ya utume wao wa pekee watakaofanya. Yesu alijua kuwa atampa Petro uongozi wa kanisa lake. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya 18 hadi 19. Alitaka amfundishe kwenda mlimani, mahali pa faragha, kusali na kuomba nguvu za aliye juu kwa ufanisi wa kazi yake. Lakini kama Bwana anavyosema mahali pengine, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Injili ya Luka sura ya 22 aya 32. Je, wewe ni kiongozi? Kama ndiyo, basi jifunze kwenda mlimani, uungane na Mwenyezi Mungu katika sala, akuimarishe ili uweze kushika vema madaraka yako kwa ustawi wa wanaokutegemea au unaowaongoza. Na Yakobo je? Yakobo aliwatangulia wenzake mitume kufia imani, japo shahidi wa kwanza baada ya kifo cha Bwana alikuwa Shemasi Stefano.
Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 54 hadi 60. Lakini kwa upande wa mitume wa Bwana, Yakobo aliwatangulia mitume wenzake kumwaga damu kwa ajili ya Injili, kama tunavyosoma. Wakati huo huo, Mfalme Herode alianza kuwatesa baadhi ya Wakristo. Alimuua kwa upanga Yakobo ndugu yake Yohana. Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 2. Yakobo anasimama badala ya watu wote wanaojikuta wanapaswa kutangulia wenzao katika jambo jipya: waasisi, waanzilishi, watangulizi na watu wa namna hiyo. Je, wewe ni mwanzilishi wa jambo fulani jipya? Kama ndiyo, nenda mlimani ukaungane na Bwana katika sala, akuimarishe. Watangulizi hupata upinzani mkubwa kutoka kwa watu kwa sababu ya sababu kubwa mbili. Mosi, sababu tu ya hofu ya mabadiliko, kwa sababu kila mmoja wetu ana sehemu yake anakojisikia salama, anakojisikia amani, comfortable zone, na asingependa jambo jipya limuondolee nafasi yake hiyo. Kwa hiyo anatokea tu kupinga au kataa mabadiliko. Jambo la pili au sababu ya pili ni hofu ya kusikojulikana, fear of unknown. Watu hawajui matokeo ya jambo jipya, hivyo hujikuta au tunajikuta tunapinga au kuhamisha tu. Hivyo ukipewa wajibu wa kuanza au kutangulia, mwombe Bwana akuimarishe. Nenda naye mlimani, Bwana akuimarishe kama alivyomuimarisha Ibrahimu aliyeandaliwa kuwa baba wa mataifa, ili atufundishe sisi wanaye kwa imani utii wa sauti ya Mungu. Atufundishe imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Atufundishe matumaini kwa ahadi za Mwenyezi Mungu. Atufundishe jinsi Mwenyezi Mungu alivyo mwaminifu kwa ahadi zake. Rejea somo la leo la kwanza ambalo linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 18. Na Yohana je? Yohana huyo anaandaliwa kubaki muda mrefu na kushuhudia changamoto zote za kukua kwa imani ya kanisa la kwanza na madhulumu katika kanisa hilo, akiwa imara hadi katika uzee wake wa miaka 93. Aliandaliwa kwa ajili ya udumifu. Je, wewe umebahatika au wataka kutumikia ofisi yako au wito wako kwa muda mrefu? Kama ndiyo, basi nenda mara nyingi mlimani faragani kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu akuimarishe, kwani muda mrefu katika ofisi au wito waweza kuwa mtego kama ilivyokuwa kwa Mfalme Suleimani, kama tunavyosoma, maana alipokuwa mzee wake zake walimpotosha hata akatumikia miungu wengine, wala hakuwa mwaminifu kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11 aya ya 4. Sasa tufanye tafakari kidogo juu ya mlima. Marko hataji jina la mlima Tabor ili kusudi tusijikite zaidi kwa jiografia bali zaidi kwa teolojia ya mlimani. Namba 1, mlimani kama sehemu ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Ni sehemu ya kupata ufunuo. Yesu aliwaambia, kweli nawaambieni, wako wengine hapa hapa ambao hawatakufa kabla ya kuuona ufalme wa Mungu ukija kwa nguvu. Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 1. Na siku 6 baadaye ndipo anapanda nao mlimani, akipanda na Petro, Yakobo na Yohana kuwaingiza kwenye utukufu huo wa Mwenyezi Mungu. Uwepo wa Mungu katika Agano la Kale ulioneshwa kwa alama ya wingu na sauti, kama tunavyosoma kitabu cha Kutoka sura ya 19 aya 16. Kama Musa alivyopanda mlimani na Aroni na Nadab na Abihu kukutana Mwenyezi Mungu mlimani Sinai, Yesu naye anapanda na Petro na Yakobo na Yohana huko mlimani, anawadhihirishia utukufu wake. Namba 2, mlimani kama sehemu ya kung'ara. Musa baada ya kukutana na Mwenyezi Mungu mlimani uso kwa uso, uso wake ulikuwa uking'ara hata watu hawakuweza kumwangalia usoni. Tunasoma hayo kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya 29 hadi 35. Yesu naye anageuka sura mbele yao, mavazi yake na metameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 2 hadi ya 3. Kung'ara mavazi ni picha ya utakatifu wa wateule wa Mwenyezi Mungu, kanisa la washindi watakatifu wa mbinguni. Kama tusomavyo, kisha mmoja wa wale wazee akaniuliza, ni nani hawa waliovaa mavazi meupe, nao watoka wapi? Hawa ni wale watokao katika dhiki kuu, nao wamefua mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 aya 14. Musa na Eliya wanaonekana wakiongea na Yesu juu ya utimilifu wa maandiko hayo, yaani Torati na manabii, ambayo yatatekelezwa huko Yerusalemu kabla ya kutukuzwa kwake Bwana. Ni mwaliko kwetu kwamba baada ya kuwa wafuasi waaminifu wa Kristo kwa kubeba misalaba yetu kila siku na tukamfuata, siku moja tutaingia katika utukufu huo mkuu. Namba 3, kupanda mlimani kama kumuinulia Mwenyezi Mungu roho zetu kwa kuacha mabaya na kutenda matendo mema. Kama tuwekavyo jitihada za kawaida za kimwili kupanda mlima, vivyo hivyo lazima kushinda vikwazo vyote ili tukutane na Mwenyezi Mungu kileleni katika mlima wake mtakatifu. Kama tusomavyo, ni nani atakayepanda mlima wa Mungu? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeuelekeza moyo wake katika upuzi, wala kuapa kwa uongo. Mtu huyo atapokea baraka kwa Mungu na haki yake kwa Mungu Mwokozi wake. Zaburi ya 24 aya 3 hadi ya 5. Wapendwa, tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kipindi hiki cha Kwaresma tujifunze kwenda mara nyingi mlimani, mahali pa faragha, kwenye uwepo wako, ili utuimarishe katika wajibu zetu kwa Mungu na kwa watu wote wanaotutegemea. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Uso wako nitautafuta, Ee Bwana unihurumie. Usikie, Ee Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usikie, Ee Mwenyezi Mungu ninapokulilia.